Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, Waheshimiwa mawaziri mliopo na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Nishati na Madini na wajumbe wa kamati na wabunge wote mliopo, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu wakuu mliopo, kiongozwa na Katibu Mkuu wa sekta yenye shughuli leo, ndugu yetu Heri Maimbali, Profesa Palamagamba Kabudi, mwenyekiti wa kamati na wanakamati wote mliopo nasi, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa mliopo kutoka Morogoro, Lindi na Songwe, Mheshimiwa Luke Williams, balozi wa Australia nchini Tanzania, nadhani yuko pamoja nasi. Lakini nitambue pia uwepo wa kampuni zilizosaini tatu leo, Bwana Andrew Spinks, mtendaji mkuu wa kampuni ya Ecograph Limited, Bwana Philip Hoskins, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Evolution Energy Limited, na Dr. P. Russell Scrimshaw, chairman wa Peak Rare Earth Limited. Viongozi wengine wote wa serikali na taasisi mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, naona mashati ya kijani hapa, najua chama tawala kipo, kama wapo wasimame. Asanteni kwa kushuhudia kazi hii, kushuhudia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu zetu wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kujumuika hapa siku hii ya leo katika hafla hii ya utiaji saini makubaliano kati ya serikali na kampuni mlizoziona hapa kwa ajili ya uchimbaji wa madini haya, madini ya adimu duniani. Niwashukuru pia Wizara ya Madini kwa kunikaribisha kushuhudia uwekeaji saini wa mikataba husika. Lakini nawashukuru pia na kuwapongeza wote waliofanikisha makubaliano haya na wote walioweza kuja kujumuika nasi leo kushuhudia tukio hili kubwa kwa nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kama mnavyofahamu nchi yetu imebarikiwa madini ya aina mbalimbali kama vile graphite au kinywe na mengine ya kipekee kwa uadimu na yaliyo nadra kupatikana, na ndio maana yakapewa jina la rare earth elements. Lakini pia tunayo madini ya chuma, dhahabu, nickel, fedha, shaba, tanzanite, ruby, sapphire, almasi, chokaa, chumvi, jasi, urani, makaa ya mawe na mengi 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 tunayo Tanzania. Madini haya yanapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi kulingana na ukanda wa kijiolojia uliopo katika maeneo hayo. Kuna maeneo ambayo zamani tulikuwa tunaamini ni maeneo maskini sana, hayana rutuba, hayana vyanzo vingine vya fedha. Kumbe Mungu ameficha mali huko chini, mali ambayo sasa tumejua kwamba ni mali na maeneo yale sasa yanakwenda kunyanyuka. Mikoa ya Lindi na Morogoro ipo katika ukanda wa madini kinywe na mkoa wa Songwe upo katika ukanda wenye madini adimu. Ndio maana miradi hii ipo Chilalo wilayani Lindi, Epanko wilayani Ulanga na Ngwala wilayani Songwe. Utafiti wa madini ya kinywe na madini adimu ulianza tangu mwaka wa 2000 kupitia kampuni mbalimbali. Nimearifiwa kwa kutokana na utafiti huo hadi sasa kuna kiasi cha mashapo kama ifuatavyo: tani milioni 67 zenye wastani wa asilimia 5.4 ya madini ya kinywe yaliyogundulika katika eneo la kijiji cha Chilalo ambayo yatachimbwa kwa muda wa miaka zaidi ya 18. Tani milioni 63 zenye wastani wa asilimia 7.6 ya madini ya kinywe yamegundulika katika eneo la kijiji cha Epanko ambayo yatachimbwa kwa muda wa zaidi ya miaka 18 hivyo hivyo. Tani milioni 18.5 zenye asilimia 4.8 ya madini ya adimu yamegundulika katika kijiji cha Ngwala, Songwe ambayo yatachimbwa kwa zaidi ya miaka 20. Madini haya ya kinywe na madini adimu yamo katika orodha ya madini ambayo kwa sasa yanajulikana kama madini muhimu ya kimkakati duniani, yani critical and strategic minerals. Hii ni kwa sababu yanahitajika sana katika teknolojia mpya za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo hutumika kutengenezea betri za magari ya umeme, vifaa vya kielektroniki na mitambo mbalimbali. Tanzania tumejaliwa kuwa na madini hayo muhimu au muhimu sana na ya kimkakati kwa maendeleo ya dunia katika karne hii. Tuseme alhamdulillah. Na hiyo imeifanya nchi yetu kuangaliwa au kutamaniwa na wawekezaji wakubwa duniani. Hivi karibuni wakati wa ziara Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, tulizungumzia pia umuhimu wa madini haya na tulizungumza mradi wa nikeli wa kule Kabanga pamoja na kiwanda cha usafishaji madini kitachojengwa Kahama. Sasa ni madini haya ambayo yanakuza jina la Tanzania duniani na hata nchi zenye nguvu duniani sasa zinaangalia Tanzania. Katika siku zote au katika siku zijazo, nchi yetu itakuwa kitovu cha uzalishaji na usafishaji wa madini haya na hivyo kuweza kuvutia uwekezaji mahiri. Vile vile kwa kutumia nafasi yetu kijiografia ambapo tumezungukwa na nchi 8 ambazo baadhi yao hizo nchi zina madini kama haya yaliyopo kwetu. Kwa hiyo fursa hiyo itatufanya Tanzania kuzidi kutunufaisha, hasa kwa kuwa tutakuwa na viwanda vya kuchakata madini hayo hapa, lakini pia tuna njia za kuaminika za kusafirisha madini hayo. Kwa hizo ni fursa pia ambazo zitatufaidisha Tanzania. Sasa fursa hizi au jaala hii tuliyopewa na Mungu tusiichukulie kwa wepesi, bali itupe umakini mkubwa katika kuchagua nani wa kushirikiana naye katika kuvuna rasilimali hizo tulizobarikiwa na Mungu na tunazozawadiwa na mama yetu Tanzania kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu wananchi, ili nchi yetu iweze kunufaika vyema na madini niliyoyataja, serikali imeamua kuingia makubaliano na kampuni zenye uwezo wa kuchimba na kuchakata madini hayo hapa nchini ili tuweze kunufaika na kupata faida kutokana na rasilimali hizo tulizojaliwa na Mungu. Tumekuwa tukifanya mazungumzo na wawekezaji na kukubaliana kuunda makampuni ya ubia baina ya serikali na wawekezaji. Katika mfumo huo, mbali na umiliki wa hisa uliowekwa kisheria kwa asilimia 16, serikali hunufaika kupitia kodi, tozo, ajira, maendeleo ya miundombinu, ukuaji wa teknolojia, kukuza uwezo wa kitaaluma au utaalamu na urejeshaji wa hisani au huduma kwa jamii. Naona mmesikia mafedha ambayo yametajwa hapa, lakini mafedha yale yaliyotajwa, mambo mengine hapa hayakuchukuliwa, kwa hiyo pia tutakwenda kufaidika nayo. Lakini kubwa zaidi tutafaidika kwa wananchi wa Tanzania kufanya kazi, mbali wale watakaofanya kazi moja kwa moja, lakini watakaofanya kazi nje, kazi zinazohusiana na migodi hiyo. Sasa kutokana na mtindo huo tuliokubaliana na kuweka sheria za kusimamia hayo, ndio maana tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na makampuni ya Evolution Energy Minerals Limited Ecograph Limited na Peak Rare Earth Limited za Australia na kuunda makampuni ya ubia yajulikanayo kama Kudu Graphite Limited, Duma Tanza Graphite Limited, Mamba Minerals Corporation na Mamba Refinery Corporation. Sasa kukusanyika leo kwetu hapa ni kwa ajili ya kusaini mikataba hiyo ya ushirikiano kama mlivyoona, na kwa bahati nzuri hata share, certificate za share tayari zilishatoka na tumeshakabidhiana. Natambua haikuwa kazi rahisi kufikia makubaliano haya. Hivyo hatuna budi kutoa pongezi maalum na za dhati kwa timu ya majadiliano ikiongozwa na mwenyekiti wao Profesa Palamagamba Kabudi pamoja na maprofesa wenzio waliomo kwenye timu, lakini na secretariat ya timu hii ya majadiliano. Pongezi pia ziende kwa wizara, lakini mwanasheria mkuu wa serikali na chemba yake, lakini pia msajili wa hazina na watu wake. Wamefanya kazi nzuri na nzito kufikia makubaliano haya. Leo tukapata kusaini hapa. Lakini tuwashukuru pia kwa yote ambayo yalifanyika nyuma katika miradi mbalimbali. Ndugu zangu, nataka niwathibitishie kwamba kutokana na juhudi mbalimbali zilizofanywa na zinazochukuliwa na serikali, ukuaji wa sekta ya madini na mchango wake katika pato la taifa umeendelea kuimarika kama waziri alivyosema. Nakumbuka mwaka juzi nilipompa uwaziri wa madini, nilipomrudishia kwa sababu nilimkuta tayari waziri wa madini, nikamwambia katika mipango yetu ya maendeleo sekta ya madini inatakiwa ichangie 10% ya pato la taifa ifikapo 2025. Na kama kweli unataka tuseme Doto ulikuwa waziri wa madini, nataka hiyo target ifike. Lakini furaha yangu na faraja yangu ni kwamba kabla 2025 sekta hii inakaribia kufika 10%. Sasa kwa uwekezaji huu na jitihada tunazozichukua na kilichotokea leo na mijadala ambayo inaendelea, tutakapofika 2025 nina hakika sekta hii itachangia zaidi ya 10%. Kwa hiyo hapa niwapongeze sana waziri na timu yako wizarani na kamisheni zile za madini na wote mnaofanya nao kazi, lakini kama nilivyosema timu ya majadiliano na wengine wote ambao mnashiriki katika majadiliano hayo. Lakini katika makuaji haya ya sekta hii, kama alivyosema waziri, hatuwezi kuacha kuwapongeza wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo na wenyewe tulipoanza nao walikuwa inshambo, wakaanza awamu ya tano tukaanza kuwa organize, tukaanza mikutano nao, tukazungumza nao. Tumezungumza nao mpaka kiasi ambacho sasa mchango wao kwenye pato la taifa unaonekana, mchango wao kwenye sekta hii unaonekana. Niwaombe sana wachimbaji wadogo, sasa ule utoroshaji, hebu tuwe wazalendo zaidi. Tuna viwanda ndani vya kuchakata madini na viwanda hivi vinalalamika havina malighafi ya kutosha. Kwa hiyo niombe sana waziri, wachimbaji wadogo tujidhatiti kulinda madini yetu ili viwanda hivi viende vikapate malighafi ya kutosha. Lakini katika hatua za kuinyanyua sekta ya wachimbaji wadogo, mnakumbuka wote tulisaini mikataba ya kupeleka nishati katika maeneo ya wachimbaji wadogo, umeme. Na hii itawafanya wachimbaji wadogo wachimbe zaidi kwa kitaalamu na kwa teknolojia mpya na kuongeza mchango wao katika sekta hii. Hivyo basi ni matarajio yangu kwamba kwa mwenendo huu ambao tunajitahidi kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini, sekta ya madini itazidi kukua na kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Ni matarajio yangu pia kuwa kama nilivyosema, ifikapo mwaka huo 2025 sekta hii itatimiza lile lengo tulilowekewa kwenye dira ya maendeleo ya Tanzania ya 2025, ya mwaka 2025, ya kwamba sekta hii ichangie kwa asilimia hiyo iliyowekwa, lakini faraja kwamba itapita hapo. Jengine ninalotaka nilisisitize ni kwamba miradi hii mitatu ni miradi mikubwa, na kama nilivyosema lazima ilete manufaa kwa taifa. Kwa hiyo Watanzania tujipange katika ile sera yetu ya local content au uwekezaji wa ndani, kwenda kufanya kazi, kutoa huduma katika miradi hii. Kutatakiwa chakula aina mbalimbali, kutatakiwa huduma za mafuta, kutatakiwa huduma mbalimbali zitakazotumika katika miradi hiyo. Watanzania tuwe tayari kwenda kutoa huduma. Lakini wito wangu pia kwa kina mama wenzangu na hata kina baba wanaopenda kufanya kazi ya kupika, kwenda kulisha migodi hii. Kwa wale wafanyakazi watakaokuwa wanafanya kazi katika migodi hii, kuna fursa kubwa kulisha chakula, kuuza maji, kuuza soda, mambo kadhaa. Tutumie fursa hiyo. Na hapa nataka niseme na ndugu yangu Kassim Majaliwa, Lindi Kuchere, Lindi Kuchere, tunaanza na miradi hii na LNG iko njiani inakuja. Sasa kaseme nao ndugu zetu kilugha kule wakuelewe, wajipange kwenda kutoa huduma katika maeneo hayo. Lindi sasa sio mkoa mnyonge, lakini ni mkoa tajiri. Hongereni sana. Kwa viongozi na wamiliki wa miradi nao niwaombe sana washirikishe taasisi za serikali zilizomo kwenye maeneo yao, lakini pia wananchi kupitia viongozi wao. Wale ndio wenyeji wenu, wale ndio watafanya migodi ibaki salama. Kwa hiyo nendeni kashughulike nao vizuri, na msisahau kurudisha hisani kwao wanapotaka shule, wanapotaka vituo vya afya, wanapotaka njia. Angalieni jinsi nitakavyoweza kurudisha hisani kwao. Miradi hii inakwenda kugusa kwa ujumla maisha ya wananchi walioko maeneo hayo. Kwani waombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mlioko huko kusimamia vyema, kuhudumia miradi hii vyema, ili miradi hii iweze kutekelezwa bila kuchelewa na iweze kutekelezwa vyema, taifa letu lifaidike. Kabla sikumaliza, nilipokea hapa ombi kutoka kwa ndugu yetu Andrew wa Ecograph Limited kwamba angependa niwe mgeni rasmi katika shughuli nadhani ya wanawake wachimbaji wa madini watakapofanya tena mwakani. Ombi limekubaliwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimalizie kwa kusema kwamba ni matarajio yetu wa Tanzania kwa utekelezaji wa miradi hii utafanyika kwa haraka ili miradi hii ianze kuchangia mapato ya taifa. Tuna mtindo, ndugu zangu wawekezaji, tunachukua miradi na kwenda kuweka deposit zetu kwenye stock exchange, tuna generate fedha kwanza, alafu ndio turudi kuwekeza bila kujali kwamba huu ni uhujumu uchumi kwa nchi yetu. Ni matumaini yetu kwamba haya hayatotokea, na kama mlivyosema kwenye hotuba zenu kwamba mko tayari sasa kuanza kazi. Nataka nikoti hapa. Andrew alisema twende pamoja moja kwa moja. Kwa hiyo twende pamoja moja kwa moja bila kupoteza muda. Lakini Russell naye alisema kazi kwetu ni wajibu na ni utu. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, tutimize wajibu wetu na tujue tunaofanya kazi nao ni watu na lazima utu uwepo. Lengo letu ni kufanikisha miradi hii ndani ya muda uliokubalika na ikiwezekana chini ya hapo, ili nchi ianze kupata mapema zaidi. Wanasema biashara ni asubuhi, si ndio? Kwa hiyo kila tukifanya haraka tunapata kwa haraka zaidi.
Mwisho kabisa, nawatakia utekelezaji mwema wa makubaliano haya. Asanteni sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.